Umtume kwetu Roho wako Mtakatifu ili tuweze kutambua na kukua katika upendo wa Kristo aliye katika Ekaristi Takatifu. Yeye alijitoa mwenyewe kwa ajili yetu. Yeye ni Bwana na mwalimu wetu, rafiki na chakula chetu, ponyaji na amani yetu. Tupe ujasiri wa kupeleka uwezo na furaha yake kwa kila mtu. Tujalie muda wa maandalizi na maadhimisho ya kongamano la Ekaristi Takatifu uweze kuisha kiroho jumuiya zetu, miji yetu, taifa letu la Tanzania, Afrika na dunia nzima, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Mama Bikira Maria, mlinzi wa taifa letu. Ndugu zangu wapendwa, nianze kwa kuwakaribisha katika maeneo haya kifupi yanayojulikana kama Ifucha, lakini kirefu chake ikiwa kwamba ni Ifushankolo. Na mahali hapa tunataka pawe pajulikane, paeleweke kama ni kituo cha hija, na hivi kwa kifupi tunapaita kwamba Pahija Ifushankolo. Ukija hapa unakuja unahiji, na katika hija hiyo inakupatia faraja ya kutuliza na kutulizana katika nafsi yako, uweze kujipanga upya, kuona mapasho yako mbele za Mwenyezi Mungu na mbele za jamii unaihudumia, au kwetu wanakanisa, kanisa ambalo tunakiri imani pamoja na kila mmoja wenu anayemwamini Kristo Yesu. Mama Teresa wa Kalkuta ambaye sasa ni mtakatifu Teresa wa Kalkuta, wakati anaanzisha shirika lake la misionari wa upendo, baada ya tafakari nzito na ya kina, alikuja kusema, Yesu kwangu ni yote na kila na kitu chochote kile. Na hivi akawa amejikabidhi kikamilifu kabisa kwa Kristo Yesu katika huduma ya upendo ambayo alikuwa amedhamiria kuitoa na alikuwa akiitoa kwa watu mbalimbali bila kujali itikadi zao, imani zao, mahali na maeneo ambayo walikuwa wanaishi, na zaidi sana akilenga kumhudumia yule ambaye ametupwa, labda kwa lugha laini anasema amesahaulika na jamii. Ukisahau hukumbuki, ni sawa sana kwamba umeshatupa kitu hicho. Na yeye akaamua kutii Mwenyezi Mungu, sauti ya Mungu, sauti ya Kristo mwenyewe aliyemwambia kwamba aachane na wito wake wa awali, bila kuacha malengo ya wito huo, akiwa ni washirika la Masista wa Loreto au wa Bikira Maria. Basi akawa ameanzisha shirika hilo la upendo, wa misionari wa upendo, ambao ndio aliyokuwa anatii agizo, maelekezo aliyokuwa ameyapata kwa Kristo mwenyewe, awe mkono, sikio, neno, mawazo na fikra na msaada, na hata kuwafikia wale walio katika hali duni, awaoneshe Upendo wa Mwenyezi Mungu anaokuwa nao kwa kila mmoja wetu, na aliweza kugusa roho za watu wengi sana. Nitakuwa na mifano miwili tu katika hili, ingawaje ingefaa kuongea zaidi. Moja, siku moja alikuwa na masista wenzake wawili, na wao wanatembea watatu, kama fikra nyingine zilizotawala ya mataifa mengine au watu wengine, nasema mwiko wawili daima watatu, na yeye aliwajengea desturi hiyo, ana kwa ushida sana, labda wawili. Sasa walikuwa watatu katika kutembea, na wanatembea wakisali rozari. Leo nilipokuwa natembea na watu mbalimbali, niliona hakuna aliyekuwa ananing'iniza rozari wala mkononi kwa wale nilioweza kuona. Karibu rozari haikusaliwa, tuliimba sana hiyo rozari, hatukuisali sana, haidhuru. Sasa alipokuwa anatembea kata mitaa hiyo ya Kalkuta, wakamkuta baba mmoja kwenye mfereji wa taka analiwa na wale wadudu wanaitwa funza, wameshaingia mwili wake, minyoo ile, na yeye yuko kufani. Basi wakamchukua yule mtu mpaka konventini kwao, wakaanza kushughulika na wale funza, kuondoa minyoo ile na nini na kumsafisha kadhalika. Na katika kumsafisha kule, alipoanza kupata fahamu kwamba kuna watu wanamshughulikia kwa uzuri tu na wema, akaomba maji, akasema naomba maji. Akampatia glasi ya maji, akanywa ile glasi ya maji. Basi wakaendelea wale masista kumhudumia. Baada ya muda akainua macho yake akawaona wale masista wanavyomshughulikia, akatoa tabasamu, akawashukuru, asema asante sana, ilikuwa nife kama umbwa na sasa ninakufa kama mfalme. Haikuchukua muda, siku ngapi sijui, lakini basi yule mtu akawa amefariki, na hakuwa Mkristo, alikuwa Mhindu, lakini alionja ule upendo ambao wamisionari wa upendo wanamdhihirisha, sio kwa huyo tu, lakini kwa watu wote walio katika shida na mazingira ya pekee. Wanawarudishia imani, wanawajengea matumaini, wanawaonesha upendo na wanahudumia kwa upendo. Na mahali hapa tulipo, kigango chetu, kuna kanisa hapo kama nakata kona hapo mwanzoni, kilianzishwa na masista hawa wa misionari wa upendo, na kila Ijumaa huwa wanakuja kusali pamoja na Wakristo wa maeneo haya na kugusa maisha ya watu mbalimbali ambao wana mahitaji sio tu ya kiroho, lakini vile vile ya kimwili. Kwa hiyo yeye akawa amejitoa huyu mama, akajitoa kwa Yesu, akasema, Yesu wangu, wewe ni kila kitu, mimi niko yote katika wewe uliye yote katika maisha ya wanadamu bila shaka. Na hiyo ndiyo imani iliyomsukuma na kufanya kazi kila mahali. Mwaka 1982 Kulikuwa na vita kali sana kule Lebanon, Beirut, na akapita kule Roma kumuona Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, ambaye na yeye ni mtakatifu sasa, ampe baraka ili aende kule ambako watu walikuwa wakiuana. Vilikuwa ni vita vya wao kwa wao, civil war, wao kwa wao, wanachinjana hatari kabisa. Basi akampatia mshumaa ambao juu yake kulikuwa na mchoro wa sanamu ya Bikira Maria, mchoro wa Bikira Maria. Mama Teresa akakuta alipofika uwanja wa ndege wa Beirut, akateremka akawasha mshumaa ule wake, akawataka wapiganaji waweke silaha chini. Na muda wote mshumaa ule ulipokuwa ukiwaka, mapigano yalikoma. Na kimsingi alikuwa ni mtu ambaye haogopi kwenda mahali penye shida na matatizo. Ndivyo walivyo na masista wake wamisionari. Hivi karibuni, nadhani sio miaka mingi, tulishasikia kule Yemen ambapo watu walikwenda wakawashambulia na kuwaua, piga risasi na nini, wakamteka padre mlezi wao akawa mateka wa vita. Lakini Mungu bariki, baadaye sana huyu alikuja kunusurika bila shaka mauaji makubwa. Juzi juzi Pakistan kulipotokea tafrani ya hali ya juu na serikali ikaanguka, wale wa Taliban walizingira nyumba ya masista, hawa masista wa upendo. Lakini Mungu bariki, baadaye wakapata ahueni, wakawa wametoka bila madhara yoyote. Maeneo haya basi ya hija haya ya Ifushankolo, tuliza roho yako, ni maeneo ambayo tungependa tuwe na mazoea ya kuja kuchota hekima, busara, kupata nguvu kwa wale ambao tumelegea, tumeshindwa, kwa wale ambao tuna mwelekeo wa kukata tamaa, kwa wale ambao hatuna majibu kwa shida mbalimbali ambazo zinatukabili na huwezi kupata jibu isipokuwa kwa Yesu. Basi tuje hapa kwa Yesu, Yesu ambaye kituo hiki tunakizindua kwa Yesu wa Ekaristi. Ekaristi Takatifu inayotualika tuitunze. Ekaristi Takatifu inayotualika tuienzi katika maisha yetu na kila wakati. Na masomo yote ya leo, watu wenye tafakuri mnaweza kufanya masomo yote ya leo tangu kitabu hicho cha Kutoka sura ya 24 na waraka pamoja na Injili ya Marko. Wote hawa wanatuonesha historia ya Ekaristi Takatifu imekwendaje, na hasa hapa tunapoona Yesu anawatuma wanafunzi wake walipomuuliza wapi tukuandalie karamu, akamwambia nenda mtakutana na bwana mmoja amejitwisha mtungi wa maji, alafu muulize ni wapi ambapo mmeandalia karamu, naye ataonesha. Na ndicho ilichokuwa, wakamwonyesha chumba kikubwa kimeshaandikwa vizuri. Na Yesu alipokutana na wale wanafunzi wake walipofika mahali pale, basi akaandika karamu ya Ekaristi Takatifu, akaadhimisha misa ya kwanza pamoja na wale wanafunzi aliokuwa nao, aliokuwa anawafunda na kuwaelekeza namna ya kuishi mafumbo matakatifu, namna ya kujiambatanisha na Mwenyezi Mungu, namna ya kumsikiliza Mungu na kutii kile ambacho amekwambia. Ndivyo tulivyosikia somo la kwanza linamalizia hapo kwamba Musa aliwauliza wale walikuwa wamemsikiliza, anasema sasa mtafanya nini? Wakasema sisi tutafuatisha, tutazingatia maneno yako, tutayatii haya maelekezo ambayo umetupatia na tutatenda hivyo ambavyo umetuelekeza. Musa tunajua hadithi yake ni ndefu na ni nzuri. Aliishi vipindi vitatu maalum kabisa. Na sisi wengine ambao karibu tunavipitia hivyo, basi tunaweza kusema aliishi kwanza maisha ya udhalili kabisa, ilikuwa afie mtoni wakati wakiwa utumwani Misri. Lakini kwa mwongozo wa Mungu, binti Farao akaja mtoni ili basi aoge hapo, na akaona kitu kinaelea majini. Akawatuma watumishi wake, sema hicho ni kitu gani? Walipokivuta kile kisafina kidogo, wakakuta kuna mtoto mchanga amelala mle ndani. Akampenda. Sasa kulikuwa na kabinti kanachungulia chungulia tu, maana ilikuwa amri imeshatoka kwamba kila mtoto wa kiume ambaye angezaliwa na hasa akiwa ni wa Myahudi, basi ni wa kuchinjwa tu, hakuna kumswalia mtume. Basi yeye huyu mama akaona mwanangu asichinjwe nikiwa namtazama, ndiye akamtengenezea kisafina akamweka kule. Akamwambia dada yake mbwaka, akasema hebu uangalie nini kinachoweza kutokea. Sasa kale kabinti kalipomuona binti mfalme amependa mdogo wake kitoto kichanga, akamwambia, akasema hivi, unahitaji mama ambaye anaweza kuwa anakunyonyeshea mtoto huyo. Huyo binti nadhani alikuwa na akili sana, sina hakika alikuwa na umri gani, lakini akatoa swali ambalo jibu lake lilikuwa halina mjadala. Yule binti Farao akasema ndio. Sasa akaenda kumuita mama yake. Mama yake akapata na kibarua, licha ya kunyonyesha mtoto wake, akapata na kibarua, unitunzie mtoto huyu nami nitakuwa nakulipa. Ah, bahati gani hiyo? Pata na malipo. Basi yule mtoto akakulia ikulu mpaka miaka 40 na akapata uongozi huko katika himaya ya Farao kwa miaka 40. Siku moja anatoka nje, anakuta watu wawili wanapigana, Myahudi na Misri. Akataka kuamua ugomvi ule. Basi karibu yule Myahudi azidiwe nguvu, nani Musa akaenda upande wa Myahudi ule, huyu Mmisri akawa katika ugomvi ule, basi akawa amepoteza maisha yake, akawa amefariki. Akarudi kwake ikulu. Siku nyingine alipokuwa na vinjali punga upepo bila shaka wa jioni, basi akakuta watu wengine wawili wanapigana. Wakati huu Walikuwa ni Wayahudi kwa Wayahudi, wanapigana wao kwa wao, kama ilivyotokea kule Lebanon. Basi wanapigana. Sasa akawaamua, sasa we unataka kutuua kama ulivyofanya jana? I say, chele zikamcheza, nitaishia gerezani. Akatoroka ikulu, akaenda Midiani kwa mjomba wake Yethro, ambako baadaye alipata kuoa binamu zake hapo. Basi akawa amesevu huko, akaingia kibarua cha utumishi, maana hutoki katika familia ya Kiyahudi ambako umeoa mpaka ulipe kiasi fulani, unakuwa ni mtumishi pale nyumbani. Akachunga kondoo za mjomba wake mpaka siku ile katika tunavyosoma katika kitabu cha Kutoka, alipoona kichaka cha moto kinawaka, na katika kichaka kile kilipokuwa kinawaka akasikia sauti, Musa, Musa, vua viatu vyako, mahali hapo unapokanyaga ni mahali patakatifu. Kwa utii akavua viatu vyake, akasikiliza, akapata maagizo ya kwenda Misri tena. Nimesikia kilio cha watu wangu, na sasa nakutuma uende ukakomboa. Alitoa visababu na vijisababu na mbalimbali. Sasa hapana, mimi ndio ninayokuagiza. Kama una hofu na mashaka, haya yataondoka tu. Kuna ndugu yako Haruni na wengine wote watakusaidia. Kama hujui kunena, basi watafanya kazi ya unenaji. Basi akaenda kule Misri, ilimchukua muda, haikuwa kazi rahisi. Baadaye akapata kibali kwa mwongozo wa Mwenyezi Mungu, akaliongoza taifa la Israeli kutoka kule Misri mpaka kwenye vilima vilivyokuwa vinachungulia nchi ya ahadi, uwanda wa mto Jordan. Lakini pale alikuwa Meriba pale, Mwenyezi Mungu waliposikia malalamiko ya wana wa Israeli, na yeye mwenyewe akalalamika akisema kwamba unanikabidhi taifa hili linaleta shida kwangu. Sasa wanalia, walikuwa wanalia chakula kimepatikana, sasa wanalilia maji na nini, sasa tumewaleta jangwani kufa. Sasa wewe chukua bakora yako tu upige mwamba, alafu maji yatatoka na wape wanywe. Bahati mbaya, najua kiherehere nacho kina shida zake. Baada ya kutii vile alivyoagizwa, akapiga mara mbili ule mwamba, maji yakatoka. Ni kweli, lakini Mwenyezi Mungu akamwita pembeni. Sasa bwana, mimi nikwambia upige mara moja, alafu wewe hukutii. Sasa hutaiona nchi ya ahadi. Lakini alikuwa ameisha waongoza wana wa Israeli kwa miaka 40 huko mingine. Akafa ni mzee wa miaka 120, lakini jicho lake lilikuwa halijawa na kunyanzi wala ukungu. Alibaki ni mtu wa namna hiyo. Sasa huyu Musa ametusimulia maelekezo na maelezo ya maadhimisho waliokuwa wanapaswa kufanya kama sadaka kwa Mwenyezi Mungu wapate rehema na msamaha kwa dhambi zao. Ndicho ametueleza. Lakini tulichokisikia kwenye Injili ni kwamba msamaha wa kweli wa Mwenyezi Mungu hauji kwa njia ya kuchinja wanyama na nini. Yesu akawa ndiyo sadaka ya kweli.
Na yeye anawaagiza wale mitume wake wawili waende waone mahali ambapo wameandaliwa ili wale karamu ya Pasaka, kama Musa aliyoiandaa kabla hawajatoka Misri, karamu ya Pasaka. Wakaenda wakakutana na yule mtu aliyekuwa amejitwisha mtungi wa maji. By the way, ni kwa kukumbushana kwa baadhi yetu tu ni kwamba yule bwana hakuwa tu anapeleka maji nyumbani kwake, hakuwa anamsaidia mke wake, au hakuwa kijana tu aliyekuwa anapeleka maji. Tunaambiwa kwamba kulikuwa katika Waisraeli kulikuwa na vikundi mbalimbali. Ni wazi walikuwepo waandishi, walikuwepo Mafarisayo, walikuwepo na watu wengine. Sasa kulikuwa na kikundi kilichojulikana kama Essenes. Hawa ni watu ambao walikuwa wameanzisha udugu wa kukaa pamoja kwa lengo la kutafakari maandiko matakatifu na kuyaweka vizuri na nini. Kwa hiyo kilikuwa ni kikundi cha watu kwa kiasi fulani waliojitenga na shughuli nyingine, wakitawaliwa na neno la Mungu kwa tafakari ya hali ya juu, wanajulikana kama Essenes. Na huyu ikawa walikuwa ni waseja. Sasa una wa kukuchotea maji, mseja unajichotea mwenyewe. Basi ndio ilikuwa katika mazingira haya, anachota maji kwa ajili ya jumuiya na mashirika ya kitawa yanajua vizuri zaidi masuala haya. Basi kama ni ya wanaume basi shughuli zote wanazifanya wenyewe, kama ni wanawake shughuli zao wanazifanya wenyewe. Basi na huyu anaambiwa kasema, mkimwona ataonesha chumba kikubwa ambacho kimeandaliwa. Na Yesu anapofika pale na wanafunzi wake, anaadhimisha hiyo karamu ya mwisho, na anamalizia na kuambia, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Ndugu zangu, tumekuja hapa kwa lengo la kutafakari kwa kina kabisa sakramenti hiyo ya Ekaristi Takatifu. Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili katika fundisho lake la mwisho kama kiongozi wa Kanisa Katoliki ulimwenguni mwaka ule wa 2004 alitoa waraka ule ambao unasema, kaa nasi Bwana, kumekuchwa. Tunauchota katika Injili ya Luka sura ya 24. Siku ile ya ufufuko wa Yesu Kristo, watu wawili, Kleopa na mwenzake, wanajibandua kwenye kundi la mitume, wanakwenda zao kutoka Yerusalemu kuelekea kijiji cha Emau. Wameshakata tamaa kabisa, hawaoni mbele wala nyuma. Walitaraji kwamba Yesu angaliwaanzishia enzi mpya na ya pekee, ambapo wengine walitaka mmoja kukaa kushoto mwingine kulia, akina Yakobo pamoja na mdogo wake Yohane, kwa kumwomba mama yao awe mtetezi wao. Watu wengine wanasema kwamba kwa kweli yule mama wa wana wa Zebedayo alikuwa ni dada yake na Bikira Maria. Kwa hiyo kulikuwa na udugu udugu, ndugunization labda itaka kutokea pale. Lakini basi akawaambia swala hili bwana la kukaa kushoto na kulia halimo katika uwezo wangu, ni kwa wale tu waliowekewa tayari. Natosha usome Injili ya Mathayo sura 20. Ni kwa wale waliowekewa tayari. Sasa Baba Mtakatifu wetu ambaye ni mtakatifu sasa, Yohane Paulo wa Pili, akaona ahitimishe kazi yake ya kuliongoza kanisa, ambaye ni miongoni mwa mapapa walioongoza kwa muda mrefu Miaka karibu yapata 27 hivi aliongoza kanisa kama Baba Mtakatifu, kwa wale ambao pengine hawana habari hiyo. Akaona atupatie fundisho la mwisho, fundisho lile ambalo hata Kristo mwenyewe aliwapatia mitume kabla ya kuhitimisha kazi ya kukomboa ulimwengu na kumkomboa kila mmoja wetu aliyoitimiza kwa kifo pale msalabani. Akaenda wale wanafunzi akina Kleopa na mwenzake, ambao nao watu wengine wanasema kwamba alikuwa ni kama baba mdogo, alikuwa ni ndugu na Yosefu. Wakaenda wakarudi kijijini, wameshakata tamaa kabisa. Yesu anatembea nao. Sasa ni kitu gani mnazungumzia? Sasa hivi wewe mgeni hapa Yerusalemu, hujui yaliyotokea hivi karibuni? Yule mtu mwema tuliyemtegemea jinsi alivyouawa kikatili. Wewe una habari tu hii? Akasema hivi, hamkujua? Akaanza kuwasimulia tangu Musa mpaka wakati ule alipokuwa anazungumza nao. Walipofika kule kijijini, nyumbani walikokuwa wanaelekea, Yesu akafanya kama vile anawapita, anaendelea mbele. Wakamwambia, sasa Bwana, mbona usiku unaingia? Hebu ukae nasi. Akakubali, akaingia katika nyumba yao. Wakaleta mkate hapo mezani, akachukua ule mkate, akaubariki, akaumega, akampa kila mmoja wao. Walipopokea ule mkate tu, yeye akatoweka, hakumuona tena. Ndio wakaanza kuulizana, hivi alipokuwa anazungumza nasi pale barabarani, njiani pale, si mioyo yetu iliwaka? Basi kumbe alikuwa anazungumzia mambo yaliyomuhusu yeye mwenyewe. Wakarudi mara moja Yerusalemu. Walipopiga hodi kwenye kile chumba cha karamu ya mwisho, wakakuta wenzao isipokuwa Tomasi ndiye hakuwepo. Basi wakadhani wameleta habari njema. Ase, tumemwona Masia, ametuambia 1 2 3. Sasa mbona alikuwa hapa sasa hivi bwana? Hamna jipya mnalotuletea ninyi. Kwa hivi Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alipenda kutukumbusha yale ambayo Kristo mwenyewe alipenda kuhitimisha kazi yao kwa neno hilo nililozungumzia, habari za Ekaristi Takatifu. Mwaka ule sala ya Ekaristi Takatifu tuliyokuwa tunaisali ilikuwa ni hii: E Bwana Baba Mtakatifu, katika Yesu Kristo mwanao ambaye yupo kweli katika Ekaristi, unatupa mwanga ambao humwangaza kila mtu ajaye ulimwenguni humu, na uzima wa kweli ambao hutujaza furaha. Tunakushukuru Baba na tunakutukuza kwa kumtuma mwanao wa pekee aje kutukomboa na kutuachia zawadi ya mwili wake na damu yake katika Ekaristi, ili akae nasi daima. Tunakuomba utujalie sisi watu wako ambao tunaadhimisha fumbo la imani katika Ekaristi Takatifu iliyo kifungo cha umoja na ishara ya mapendo, tuweze kuimarishwa katika karamu hii takatifu. Ndani ya Kristo tuwe kiungo pale palipo na utengano, ishara ya mapendo pale palipo na chuki. Utujalie tubaki tumeungana naye kwa karibu, yeye ambaye ni uzima wetu.
Tunaomba Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu kweli, aliyejaliwa kuwa tabernakulo ya kwanza katika historia, atusindikize daima tuweze kulitambua zaidi fumbo lake. Yeye anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu mmoja, daima na milele. Ndiyo sala ambayo wakati ule tulipokuwa tunaadhimisha hiyo Ekaristi Takatifu, Baba Mtakatifu Yohane Paulo alitupatia na akatutaka tuisali. Hakuweza kuhitimisha tukio lile la kufunga mwaka huo wa Ekaristi, lakini aliyemfuata Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 ndiye aliyehitimisha tukio hili mwaka ule wa 2005. Fundisho hili ni fundisho la kudumu. Fundisho hili ndilo tunaliadhimisha leo. Fundisho hili ndilo ambayo Papa Francis analiadhimisha hivi tunavyofanya kule Budapest, Hungaria, na yeye anafunga kongamano la 52 la Ekaristi Takatifu kama sisi hapa Tanzania tunavyofunga sasa kongamano la Ekaristi Takatifu la 4 tukilifungia hapa Tabora. Nipende kushukuru sana Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, tukiwa na mwakilishi wa nguvu kabisa, makamu wa rais wa baraza hilo, Mhashamu Askofu Flavian Kassala, ambaye yupo kati yetu hapa, pamoja na maaskofu wote, mapadre wote, wakuu wa mashirika ya kitawa ambao mmewakilisha mashirika yenu, na watawa wote wa kike na wa kiume mliopo hapa, tunapofanya hitimisho hili ambalo tunapenda kuungana na Baba Mtakatifu mwenyewe anayefunga kongamano hilo huko Hungaria. Ilikuwa mambo yafanyike mwaka jana, lakini tunajua sisi sote yaliyotupata kwamba kwa sababu ya gonjwa hili linalotupekecha la corona, basi ikabidi tuahirishe, lakini Mungu bariki, ametujalia mwanga wake mtakatifu na tunaweza kuadhimisha na kuhitimisha hili. Mwisho niseme kidogo juu ya kituo hiki chetu cha hija. Paija Ifuchangholo tumependa kijulikane mpaka itakaposemwa vinginevyo kwamba ni kituo cha huruma ya Mungu. Tumekuwa hivi tulivyo, ndugu zangu, kila mmoja kitafakari kwa nafsi yake, ni kwa sababu ya huruma ya Mungu. Vinginevyo angekuwa kitu kingine, na sivyo hivyo tulivyo. Ni kituo cha huruma ya Mungu ambacho kilitokana na matukio mawili. Mwaka 2012-13 tulikuwa na mwaka wa imani. Ndio tukaanza kufikiria namna gani hii imani yetu tuitangaze kwa wengine vile vile ijulikane. Na kwa mwongozi ya Mungu mwaka 2016, tangu 2015-16, Baba Mtakatifu akawa ametangaza mwaka wa huruma ya Mungu, na tukasali kwa bidii kabisa ile sala ile tunapomuomba Mwenyezi Mungu huruma yake iliyo katika Injili ya Mathayo sura ya 6 mstari wa 33.
Sasa katika hitimisho lile tuliamua kuweka msalaba wa hija, ndio ule ambao ukitokea hasa upande huu wa kaskazini, unapoingia kwenye kituo hiki unaonekana mbashara. Sasa kutoka hapo ndio tukaanza kufikiria namna tunavyoweza kuendeleza eneo hilo ambalo sasa hivi tuko hapa, na tukaona kwamba ni vema libatizwe. Tukachagua watu wawili ambao walishiriki maisha yetu kipekee nchini Tanzania na hususan hapa Tabora. Wa kwanza ni Yohane Paulo wa Pili, ambaye yeye alikuja kutembelea Tanzania mwaka tarehe ile ya kwanza ya mwezi Septemba 1990, ziara yake ya kipapa nchini Tanzania ambayo tulikuwa hatujaionja. Tarehe ya 4 mwezi huo wa 9, akiwa ni mgeni wetu akitokea Mwanza. Mwanza kule aliadhimisha misa, alifungisha ndoa watu mbalimbali, alibariki wagonjwa na nini. Ndio baada ya pale mchana akaja hapa petu Tabora, tukampokea. Mimi nilikuwa miongoni mwa wale tuliompokea. Tukawa akatumegea neno la Mungu katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, ndipo tulipompokelea. Baada ya ibada hizo, basi akaabiri ndege kuelekea kule Kilimanjaro, akiwa ambako ndiye alifungia ziara yake kesho yake tarehe ya 5 mwezi huo wa 7, mwezi huo wa 9. Kwa maongozi ya Mungu na bahati nzuri, basi tulikuwa maaskofu watatu ambao tulikuwa tuliompokea. Wenzetu walishindwa kuja, wakabakia Dar es Salaam kwa sababu usafiri wa ndege ilikuwa ni shida kweli nyakati hizo. Tukaomba lifti, nikapanda ndege ya Baba Mtakatifu pamoja na Askofu Mkuu Mario Mgulunde na Askofu Tarcisio Ngalalekumtwa. Basi tukapata lifti hiyo, tukaenda kuagana naye kule Moshi. Tukaona kwamba hawa kwa kweli ni marafiki wa jimbo. Mama Teresa wa Kalkuta aliombwa na Askofu Mkumbukwa Marco Mihayo wakati wa mtaguso wa Vatikano kule Roma, amletee wamisionari wa upendo kufanya kazi na kutuauni katika shida tulizokuwa tunazionja na yale alizokuwa anazionja kipekee zaidi kama mkuu wa jimbo hili na zaidi sana ukanda huu wa magharibi. Nyakati zile ulikuwa unagusa mpaka Mbulu, ulikuwa unagusa mpaka kule Bukoba, Musoma, down Sumbawanga na Mbeya. Ilikuwa eneo kubwa sana, kama jana walivyokuwa wanatuelimisha wajuzi wa mambo. Sasa ndio tarehe ya 8 mwezi wa 9 mwaka 1968 hawa wamisionari wa upendo walifika Tabora kwa njia ya abiria train, na Mkumbukwa Askofu Mkuu Marko Mihayo ambaye alikuwa ni askofu mkuu wa kwanza katika Tanzania na Afrika ya Mashariki na Kati, akaenda mwenyewe kuwapokea kwenye stesheni, akawakaribisha nyumbani kwake, ndipo wakaanza utume katika eneo letu hili la Tabora. Lile jengo jekundu pale waskofuni lililo chini ya mwembe ndio ilikuwa chumba cha katekisimu ambayo masista hawa siku za mwanzoni walikuwa wakikaa chini ya mwembe ule wakifundisha dini vijana na watu wazima na watu mbalimbali, na hivi wakaanzia utume huo licha ya kutunza wale waliokuwa hawajiwezi. Sasa hawa wawili walifanana sana kwa tabia wakati wa uhai wao, na wameendelea kufanana mpaka huko mbinguni. Nitasema moja, nimeshasema, la pili nitalieleza hivi sasa. Wao walikuwa wanatofautiana miaka 10 ya kuzaliwa. Mama Teresa akiitwa Agnes alikuwa amezaliwa mwaka 1910 na Yohane Paulo akijulikana kama Karoli Wojtyla alikuwa amezaliwa huko Poland, au alizaliwa huko Poland tarehe ya 18 mwezi Mei mwaka 1920. Na tangu miaka ya 70 huyu mama akiwa ameelekea kujiunga na shirika la Loreto akiwa na umri wa miaka 18, na baadaye akaishia kule Bengali, Calcutta, ambako aliweka nadhiri zake za kwanza na nadhiri za daima. Huyu Karoli Wojtyla alikuwa akikua nyumbani kwao na akifuata masomo mpaka chuo kikuu. Siku moja askofu wake Kardinali Adam Sapieha alikwenda kutembelea chuo. Wakati yuko pale chuoni, mkuu wa chuo alikuwa amemchagua mwanafunzi wake Karoli Wojtyla asome ujumbe, risala kwa askofu mkuu aliyekuwa anatembelea chuo kile. Akatoa hotuba nzuri sana. Sasa askofu akauliza, sasa huyu kijana anasoma teolojia, anasoma nini? Anataka kuwa nani? Anasema huyu anasoma fasihi. Baba Mtakatifu alisikitika. Askofu wake alisikitika sana, maana alipoonja ule uelekeo na uelekevu aliyoonesha katika ile hotuba aliyoitoa, alipenda sana kama angalikuwa mseminaristi. Vita ikazuka, Wanazi, jeshi la Kijerumani likawa limeivamia Poland, wakafunga vyuo vyote na shughuli mbalimbali, wengine wakachukuliwa mateka na kadhalika. Yeye akaingia kazi, kaomba kibarua, kajisalimisha kwenye kiwanda fulani ambacho baadaye kilikuwa ni kiwanda cha kemikali, kwa anafanya kazi pale. Wakati akifanya kazi hizo za surba, alikuwa jioni akiwaburudisha wafanyakazi wenzake kwa kuimba mashairi na kufanya maigizo mbalimbali. Bahati mbaya tutapata nafasi ya kuangalia maigizo, tumeshatayarisha hiyo, ukiridhia tutaonyesha. Basi Baadaye akafikiri hakuna chuo kikuu tena na nini. Mwishowe akawa anakwenda kule uaskofuni. Na askofu alikuwa ameanzisha seminari ya chini kwa chini. Wale waliotaka kujifunza teolojia na nini, basi walipata fursa kipindi fulani kwa maelekezano, wanakuja wanasoma, wanarudi, wanasoma, wanarudi. Vita ilipokwisha, na hasa mwaka wa mwisho wa vita ile ya kwanza, yeye akawa ameishapitisha uamuzi wa kujiunga na seminari kuu. Lakini hapa katikati nini kilimtokea wakati ule hajaamua la kufanya? Wakati ule wa kipindi cha vita, aliyaelekeza mawazo na akili yake yote kwa Mama Bikira Maria, na akawa amejitoa kwa Mama Bikira Maria. Nadhani hasa 1939 akasema, mimi ni wako tu Maria, mimi ni wako tu Maria. I'm totally yours. Totus tuus. I'm totally yours. Na tunaambiwa baadaye alikuja kusimulia akiwa ni Baba Mtakatifu kwamba kwa kweli kule kujikabidhi kwa Mama Bikira Maria kulimuondolea hofu moyoni. Na tunaambiwa kwamba Yohane Paulo wa Pili kama Papa hakuwa mwoga wa kitu chochote na alikuwa hawezi kutishwa na kitu chochote kile. Alijitoa na kujikabidhi kwa Mama Bikira Maria katika kipindi kigumu kabisa cha vita ya pili, na anawanisha kule kujitoa kwake kwa Mama Bikira Maria na kupona kisanga cha kuuawa katika ile vita, na hata pengine angaliweza kuingizwa kwenye vile yale mashimo ya kuua watu, angekufa kwa kuchomwa moto kwa gasi za sumu. Akaona yote yanapotafakari, akaona ni Mama Bikira Maria tu aliyeniokoa. Na hicho hicho ndicho kilichomtokea tarehe ile ya 13 mwezi wa 5 mwaka 1981, akiwa anabariki waumini, hadhira ya waumini waliokuwa wamefika pale kusali naye mbele ya Vatikano, alipopigwa risasi na Muhammad Ali Agca, risasi mbili tumboni. Alikuja kueleza baadaye kwamba zile risasi ni kana kwamba mmoja alikuwa anamimina risasi, alafu wakati ule ule mkono mwingine unaongoza ile risasi au zile risasi katika mwili wake, na kwa kweli hakuna risasi iliyovunja mfupa wake. Na hivi akakimbizwa hospitalini, lakini ilikuwa ni kisanga kibaya sana. Akakimbizwa hospitalini, ilikuwa ni swala la dakika tu. Basi akakuta madaktari bingwa wakamshughulikia pale, lakini hata hivyo alikaa miezi 5 bila kufanya kazi ya jumla, lakini kule hospitalini kwenyewe alikaa karibu miezi miwili mitatu hivi. Sasa alipokuwa anaulizwa ilikuwa kuwaje, ndiye anawasimulia watu ni kama mkono mmoja ulikuwa unafyatua risasi na mkono mwingine unaongoza ile risasi ndani ya tumbo lake. Na akasema huyu ni Mama Bikira Maria ndiye aliyeniponya, kama vile alivyomponya kwenye maangamizi ya vita, Ndivyo anamponya hata na ile risasi hai aliyokuwa anapigwa pale Vatican. Sasa huyu ndiye ambaye tukaona pamoja na Mama Teresa wa Kalkuta wawe ni wasindikizaji wetu hapa, wawe ni ishara za kunenewa na Wakristo wa Tanzania na watu adhimisha hii kitaifa na Wakristo wa jimbo kuu la Tabora na kanda zima ya Magharibi, kuona kwamba hawa ni vielelezo vya imani, hawa ni vielelezo vya maisha yenye matumaini, na matumaini yale yakielekezwa kwa Kristo Yesu. Hawa ni watu walioishi kwa upendo mkubwa kabisa kati Ukristo wao, wakitupa mfano na sisi. Mwisho, najua mmechoka. Mwisho ni kwamba, na huenda sio wengi wanaojua hii, mwisho ni kwamba mwaka 1986 Yohane Paulo wa Pili alikwenda kutembelea India. Wanashirika wanajua, sio wengine wetu, pengine sio wengi tunajua. Alikwenda kutembelea India na akaenda mpaka kule Kolkata, Bengal, na akakaribishwa na Mama Teresa, akamtembeza katika nyumba zake. Baba Mtakatifu akaona ile kazi wanaifanya wamisionari wa upendo, akaipenda, akavutiwa nayo. Bila shaka waandiki, inawezekana alitoa hata mchozi kuona yale madhila ambayo wale waliokuwa wanahudumiwa na masista hao walivyokuwa wanafanya kazi ambayo sio rahisi. Si wito kila mmoja anaweza kukimbilia na akafanikiwa akiwa anatenda huku hakunji uso wake ama kukamata pua kuogopa mnuko unaoweza kujitokeza katika wale wanaowahudumia. Baba Mtakatifu akaguswa na hicho, akamwambia pembeni, asema, "Mama, ningalipenda, ningalitamani nihamishe makao yangu kule Roma, niyaweke hapa, nikaishi hapa katika mazingira haya." Unaweza kuitafsiri unavyopenda, lakini kwa hakika ni kwa sababu aliona ule wito ambao Mama Teresa alikuwa anaufanya, wito wa kuwahudumia watu walio katika mazingira magumu, watu wa kuonyesha upendo mpevu katika mazingira ambayo hayasemeki. Na watawa hao ndivyo wanavyofanya kazi katika maeneo mbalimbali. Licha ya kwanza nyumba yao ya kwanza barani Afrika kwenye hapa jimboni Tabora, walikuja kufungua nyumba nyingine huko Mboro Dodoma, wana nyumba nyingine kule Dar es Salaam, Mburahati, lakini wako na nyumba nyingine nchini hapa kule Rulenge. Maaskofu wanaojua nyumba hizo ni mashahidi wangu. Tumwombe Mwenyezi Mungu kwa maombezi ya watakatifu hawa wawili ambao watakuwa ni waombezi wetu na wameanza kutuombea, ili kweli tuienzi, tuitunze na kuienzi Ekaristi Takatifu walivyofanya wao wenyewe, Walikuwa ni watu wa tafakari kwa masaa mengi wakiwa mbele ya Ekaristi Takatifu, na waliipenda. Mimi nimesali mara kadhaa na Baba Mtakatifu ambaye ni mtakatifu sasa kule Roma, tukiwa tumekwenda kwa ziara rasmi ya kutoa taarifa zetu kwake. Ilikuwa anaamuka mapema sana, mapema. Kabla sijahitimisha ile mapema maana yake nini? Alikuwa anaamuka kama saa 10 hivi. Sasa na leo wengi wetu nadhani tumefanya hivi. Alikuwa anaamuka kama saa 10 hivi. Sasa siku moja alikuwa amewakaribisha rafiki zake waliokuja kumtembelea kule kwenye kasri ya mapumziko ambayo mababa watakatifu wengi walizoea kwenda, Castle Gandolfo. Sasa walikuwa pale, yeye yuko chumba cha juu, wao wako chumba cha chini. Sasa mapema alfajiri wanasikia mtu anatembea ku ku ku. Sasa siku moja wakamuuliza, asema uncle, walikuwa wanamuita uncle. Tangu alipokuwa ni mwalimu wa chuo kikuu kule Krakow, ambao wengine walikuwa ni wanafunzi wake, tangu alipokuwa anakwenda nao ziara kutembea, kwa sababu ilikuwa ni nchi ya kikomunisti, ilikuwa haitaki watu waonyeshe ishara za Ukristo Kristo hivi. Hata alipokuwa askofu waliendea bado kumwita uncle, kwa sababu waliogopa kianza kumuita askofu askofu wanaweza kuhatarisha maisha yake. Kana muita uncle uncle, wachak wachak, basi uncle uncle, wakana muita vile. Sasa walikuwa wamekuja kumtembelea, ndio wakamuuliza, mbona alfajiri na mapema tu tunasikia ko ko ko? Akasema ndio, ni halifa wa Petro ambaye lazima aamke mapema akiangalia upande wa mashariki ambako ndio jua linakotokea, na tunaomfuata ni Yesu aliye jua la haki. Kwa hiyo alikuwa anaona amke mapema pamoja na jua linapozuka, ajue achote yale ambayo atalishirikisha kanisa katika utume wake wa siku hiyo. Kwa hivi tunapenda kumwomba Mwenyezi Mungu kwa maombezi ya watakatifu hawa, ili nasi atujaze kicho katika huduma tunayotoa, kila huyo katika nafasi yake, katika familia zetu, katika shughuli za kijamii, katika kanisa, makonventini na katika nyumba za kitawa. Na sisi waadhimishi wa Ekaristi Takatifu tuiadhimishe kwa kicho zaidi, ili Mungu ahimidiwe daima na milele. Ekaristi Takatifu, chemichemi ya uzima wetu. Asanteni sana.